Nitumie nafasi hii kuwaletea salamu za Mheshimiwa mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amenipa kibali cha kufika hapa nikiambatana na mbeba pochi la Mama Samia, waziri wa fedha. Mheshimiwa Rais ametupa kibali kufika hapa ili niweze kuwaeleza yale ambayo anatamani yafanyike kwenye miundombinu ya barabara kwenye wilaya ya Rungwe na wilaya za jirani. Pokeeni salamu za mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza nianze kwa ule mradi wa kilomita ambazo nimezitaja kwamba hii kipande cha barabara ya Katumba Mbabo mpaka Tukuyu kina kilomita 79.4. Tulianza kwa kujenga kilomita 10 zikakamilika, lakini baada ya hapo kilomita 10 ambazo tulijenga zilianzia Lupaso mpaka Bujesi, mnapajua hiki kipande. Baada ya kukamilika, kwanza hiki kipande peke yake serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikitengeneza kwa bilioni 15.4. Lakini kama haitoshi, kipande cha Bujesi mpaka Mbaka chenye kilomita 12.7 sambamba na kipande cha Kibanja kwenda Tukuyu chenye kilomita 7 ndicho tumekikamilisha kwa bilioni 21.4. Na utekelezaji wa barabara hii ninatambua bado utaratibu wa kuweka alama za barabarani ni kazi inayoendelea na utaratibu wa kuweka taa ni kazi inayoendelea, lakini kwa sababu nimeambatana na anayebeba pochi la Mama Samia, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ninaamini baada ya ziara yetu deni la mkandarasi la bilioni 8.2 Mheshimiwa mbeba pochi la Mama Samia atamuomba Mheshimiwa Rais wetu ili kwenye pochi hizi bilioni 8.2 za mkandarasi ambazo anatudai aweze kulipwa ili zoezi la kuweka taa pamoja na alama za barabarani liweze kukamilika. Kuna hitaji la fidia milioni 231.2. Baada ya ziara hii nitamwagiza mtendaji mkuu wa TANROADS tafute fedha ili fidia wananchi hizi milioni 231.2 ziweze kulipwa kwa wale ambao wako eneo hili. Lakini vile vile niseme yale ambayo Mheshimiwa mbunge amekuwa akimsumbua Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais amenielekeza niangalie namna ya kutatua maombi haya Mheshimiwa mbunge, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatambua wananchi wa wilaya ya Rungwe wape miundombinu, lakini wao linapokuja kwenye swala la kuchapa kazi ni wakulima hodari wa zao la parachichi, ni wakulima hodari wa zao la chai, ni wakulima hodari wa zao la viazi na mazao mengine. Mheshimiwa Rais anatambua hili, na ndio maana maombi ya Mheshimiwa Mwakibete barabara ya kwenda Ipelele kutoka Luteba yenye urefu wa kilomita 9, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ninamwagiza meneja wa barabara wa mkoa wa Mbeya, cha kwanza kabisa kazi ya kufungua hii barabara ninajua imeanza, lakini taarifa nilizozipata Mheshimiwa mbunge ameniambia gari haliwezi kupita. Lakini barabara hii Mheshimiwa mbunge ameniambia ni barabara ya muhimu sana, kwa sababu tukitengeneza hizo kilomita 9 mtaweza kwenda kwa ndugu zetu upande wa Makete, na itachochea sana shughuli za kiuchumi, na hata mtakapohitaji matibabu ya kiafya hospitali ya Ikonda haiko mbali. Kwa hiyo nimwagize meneja wa mkoa wa TANROADS, fanyeni usanifu, pembuzi yakinifu wa hii kilomita 9, Lakini wakati zoezi la upembuzi yakinifu na usanifu wa kina unaendelea, basi hakikisheni barabara hii tunahakikisha inatengenezwa kwa kiwango cha changarawe. Wakati huko mbeleni tunatafuta fedha na yenyewe ya kuiweka kipande cha lami. Mwakibete oye! Mwakibete safi! Lakini Mheshimiwa Mwakibete pia alimuomba Mheshimiwa Rais hapa mjini hapa Kandete kwamba na penyewe angalau mnatamani kuona jitihada za ujenzi wa lami zinaanza. Nimekuja kushuhudia fedha ambazo Mheshimiwa Rais alimpatia Mheshimiwa mbunge ya kujenga mita 800 za kipande cha lami. Nimeona kifusi kimeanza. Mtendaji wa TANROADS mkoa simamia hili ili wananchi hawa zile mita 800 ambazo Mheshimiwa Mwakibete alipewa na Mheshimiwa Rais katika kupendezesha hapa Kandete ziweze kujengwa kwa viwango na wananchi hawa waone namna mbunge wao wanavyopambana. Lakini Mheshimiwa mbunge akasema hii haitoshi. Barabara hii ambayo tunaijenga ya Katumba Lupaso itawapita umbali wa kilomita 7 kutoka hapa. Kwa hiyo mita 800 hizi ambazo tumeanza kujenga ndiyo safari ya kujenga kipande cha kilomita 7 ili kaungane na ile barabara ya Katumba Lupaso. Mwakibete oye! Kipande cha barabara ya Katumba Kandete Lupaso kina kilomita 35.3, na ninafahamu jitihada hii nzuri mpaka hatua hii ambayo tumefikia, Mheshimiwa Rais akaridhia nifike nijiridhishe upembuzi yakinifu na usanifu wa kina uliofanyika, na mimi nimefika, na baada ya hapa tutaenda kupita barabara hii kwenda kipande kinachofuata mpaka Kibanja. Lakini nimeridhika kwamba barabara hii iko tayari. Tutakapotoka hapa tutaenda kusaini na mkandarasi aje aanze kutengeneza kilomita 35.3 kutoka Katumba Kandete Lupaso. Lakini zoezi hiyo litaenda sambamba na ujenzi wa barabara yenye kilomita 20.7 kutoka mpaka Kibanja. Zote barabara hizi zina urefu wa kilomita 56. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia?